Operesheni ya kukagua utekelezaji wa zuio la utengenezaji, uingizaji, uuzaji na matumizi ya pombe kali katika vifungashio vya plastiki yaani viroba imefanikisha kukamatwa kwa shehena yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 10.8 tangu ianze, pamoja na kubaini pombe zingine nyingi zenye chapa mbalimbali zikiuzwa hapa nchini bila kusajiliwa na Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA. Tupate taarifa zaidi.
Operesheni hiyo ilihusisha wakaguzi 58 waliosambazwa katika mikoa ya kodi ya Temeke, Ilala na Kinondoni jijini Dar es Salaam imefanikisha kukamata jumla ya katoni 99,171 za pombe kali zilizokuwa zimefungashwa kwenye vifuko vya plastiki maarufu kama viroba, huku chupa zenye ujazo wa mililita 100 chupa 10,625 zikikamatwa. Akitoa tathmini ya zoezi hilo kwa waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Waziri wa Nchi, Muungano na Mazingira, January Makamba ametaka bidhaa zote zilizokamatwa na kuwekwa kwenye maghala ya viwanda, maduka ya jumla, baa na maghala ya wasambazaji husika zibaki hapo mpaka serikali itakapotoa maelekezo mengine, huku akiweka bayana nia ya serikali kuwafungulia kesi mahakamani wafanyabiashara waliokiuka katazo hilo la serikali.
Baraza la Taifa la Usimamizi na Hifadhi ya Mazingira NEMC limeelekezwa kuvifuatilia na kuvichukulia hatua viwanda vyote vilivyobainika kwenye operesheni hii kwamba havina vyeti vya tathmini ya athari kwa mazingira au havina vyeti vya ukaguzi kwa mazingira. Lakini pia Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imeelekezwa kufuatilia na kuchukua hatua stahiki kwa viwanda na wazalishaji na maghala yote yaliyoonekana kuwa na bidhaa ambazo tuna shaka kwamba hazijalipiwa kodi stahiki.
Ili kufanikisha zoezi hilo, serikali imetangaza kutoa zawadi kati ya shilingi 500,000 hadi shilingi milioni 1 kwa mwananchi yeyote atakayetoa taarifa zitakazofanikisha kuwakamata watu wanaojihusisha na utengenezaji, uingizaji, uuzaji na matumizi ya pombe kali zinazofungashwa kwenye vifungashio vya plastiki maarufu kama viroba.
Sasa taarifa hizi tutazipokea kwa ujumbe mfupi SMS, tutazipokea kwa ujumbe wa WhatsApp au wa simu kwa nambari 0685 333 444.
Operesheni hiyo ilihusisha wakaguzi kutoka taasisi za serikali za TBS, TFDA, Mkemia Mkuu wa Serikali, NEMC, TRA na Jeshi la Polisi.
Tatizo kubwa ambalo lilijitokeza kwenye vipimo vyetu ilikuwa ni uwiano wa ujazo na aina ya plastiki inayotumika, lakini vile vile uwezekano mkubwa wa zile plastiki kuwa recycled, kwa maana ya kwamba plastiki ambayo imeshatumika kuweka kiroba baada ya matumizi ikarudishwa tena kwa ajili ya matumizi mengine.
Pale ambapo viroba kwa mfano vina kiwango kikubwa cha methanol, kemikali ambayo inaitwa methanol, kuna ushahidi wa kisayansi kwamba inaweza ikasababisha upofu. Evidence hiyo ipo, ushahidi upo. Lakini pia ukitumia kwa muda mrefu pombe kali kama hizo, hasa kwa rika zote hizo ambazo zinahusika, basi kuna athari pia kwenye ini.
Utekelezaji wa katazo la utengenezaji, uingizaji, uuzaji na matumizi ya pombe kali zinazofungashwa kwenye vifungashio vya plastiki maarufu kama viroba unazingatia sheria ya mazingira ya mwaka 2004 na kanuni zake zilizotungwa kupitia kifungu cha 232 kifungu kidogo F cha sheria hiyo na sheria ya leseni za vileo namba 28 mwaka 1968 pamoja na marekebisho yake ya mwaka 2012. Kutoka Dar es Salaam, David Ramadhan.